Kwa tuna uhitaji wa kupata factory kubwa ambayo ina capacity na ina equipped machine kwa ajili ya kuprocess tupate product nyingi.
Waandishi wa habari nchini wametakiwa kuripoti taarifa zinazohusu utafiti unaofanywa na taasisi mbalimbali ili wananchi waweze kupata taarifa zaidi. Wito huo umetolewa na Dkt. Bakari Msengi, Tume ya Taifa ya Sayansi, Teknolojia na Ubunifu COSTECH, yaliyohusisha wanahabari, watafiti na wawakilishi wa SIDO na VETA, yanayofanyika katika ukumbi wa VETA mkoani Mtwara.
Tafiti nyingi zinafanyika nchini, lakini ni chache sana katika zile nyingi zinawafikia wale wanaotakiwa wazitumie kwa ajili ya kufanya maamuzi. Katika kufanya utafiti kuna dimension mbili. Tunafanya utafiti, tunatoa matokeo yanatumiwa na wale wanaozalisha mali kwa ajili ya kuongeza kipato na kuongeza tija ya uzalishaji. Lakini pia tunapofanya utafiti tunawasababisha watunga sera wetu kama bwana mkubwa wa mkoa hapa atoe zile sera mnazoambiwa kwamba tunashauri kwamba kuanzia sasa ukitaka kulima muhogo ulime muhogo wa aina fulani, kwa sababu mtafiti alishafanya utafiti akagundua muhogo wa aina ile ndio unaozaa vizuri hapa Mtwara. Sasa ile tamko linapotolewa na mtunga sera kwamba kuanzia mwaka huu hatutaruhusu mtu yeyote anayelima muhogo alime muhogo mwingine zaidi ya muhogo fulani, hiyo ni sera. Hiyo sera haitoki tu, inatoka baada ya kupata ushahidi wa kitafiti.
Dr. Msengi ameongeza kuwa kumekuwa na tabia baadhi ya vyombo vya habari kutangaza zaidi ya habari za michezo, burudani na siasa kuliko habari za utafiti ambazo pia zinasaidia wananchi kupata elimu kuhusu mambo mbalimbali ikiwemo ya kilimo.
Ni muda mwafaka kuweza kuwasilisha taarifa. Kuna taarifa nyingi sana zinazokuwa katika zinazovumbuliwa na watafiti wetu, na wakati mwingine sisi wenyewe waandishi wa habari tunashindwa kuziaccess, labda pengine kutokana na mapungufu fulani katika maarifa ya kuzifikia hizo taarifa, au wakati mwingine watafiti wenyewe wanashindwa kuziwasilisha. Kwa mafunzo haya, kwa vile yanatukutanisha waandishi wa habari na watafiti, ni njia nzuri sana kwa kuweza kuhakikisha kwamba sasa tuna linki.
Binafsi nimejifunza kwanza vitu vingi kutokana na mafunzo ambayo yametolewa. Nimejifunza vitu vingi namna ambavyo tunaweza kujenga sasa ukaribu baina yetu sisi kama waandishi na watafiti ambao wamekuwa wakitoa tafiti mbalimbali. Kabla kulikuwa kunaonekana kwamba kuna gap, yani kuna I mean distance kati yetu sisi na watafiti ambao ndio wamekuwa wakifanya tafiti mbalimbali za kisayansi ambazo zinatija kwa jamii zetu, kwa sababu mambo mengi ambayo yanatakiwa kupatiwa elimu mara nyingi yamekuwa yakitolewa yakifanyiwa utafiti, lakini sisi kama waandishi mambo hayo tulikuwa hatuyapati kwa wakati kwa sababu ya gap hilo. Kwa hiyo kutokana na mafunzo haya ambayo yametolewa na Tume ya Science, naamini yatatujengea ukaribu baina yetu na watafiti ambao ni wataalamu.
Dkt. Bakari Msengi amefafanua kuwa ni vyema kuripoti matukio na matokeo ya utafiti kwa lugha rahisi na zinazoeleweka kwa wananchi kutokana na mahitaji husika ya taarifa.
Sasa maana ya mafunzo hayo ni hiyo niliyoeleza kwamba tunajaribu sasa kuangalia ni namna gani nzuri tutawatumia waandishi wa habari ambao ndio kazi yenu ya kila siku kutoa taarifa kwa ajili ya kutoa taarifa zetu. Tunajua kwamba mara nyingi mnatoa taarifa zile ambazo zinawapa nyie muweze kuuza taarifa zenu. Utakuta mara nyingi ukiingia kwenye magazeti, kwenye vyombo vyote vya habari, mambo yanayoongelewa kule ndani ni siasa, mambo yanayoongelewa kule ndani ni mapenzi, mambo yanayoongelewa kule ndani ni michezo. Hayo ni maeneo ambayo mnayakava sana, ila mnasahau sehemu muhimu ya taifa kwamba mnatakiwa muongee matokeo ya utafiti ili watu wetu waweze kuzalisha mali na tupate sera za kweli na watu waweze kuishi katika maisha mazuri zaidi.
Mafunzo hayo yaliandaliwa na Tume ya Taifa ya Sayansi, Teknolojia na Ubunifu COSTECH chini ya Wizara ya Elimu, Sayansi, Teknolojia na Mafunzo ya Ufundi Stadi. African Press, Mtwara.